Asante sana. Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kipekee nikushukuru kwa kunipa hii nafasi na mimi nichangie kwenye Wizara ya Maji. Lakini nichukue nafasi hii kipekee vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi ambazo anazifanya. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Manyoni Mashariki tulikuwa na miradi mingi kichefuchefu ya maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie sasa hivi miradi mingi ya maji katika jimbo la Manyoni Mashariki inaenda vizuri sana. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso ndugu yangu, lakini na naibu waziri Engineer Mary. Wengi wamesema hapa hawa vijana wetu ndugu zetu wanafanya kazi nzuri sana. Na mimi Mheshimiwa Spika, Aweso nadhani unaenda kuweka historia kubwa sana ya kutatua kero ya maji Manyoni. Kuna mradi wa Kintinku Lusilile na siku hizi unaniita mzee wa Kintinku Lusilile. Huu mradi una miaka 15 ulishindikana kukamilika, wa bilioni 12. Lakini Mheshimiwa Spika, hapo unapokuambia mwezi uliopita mkandarasi alipewa bilioni 2 kwa ajili ya kuenda kukamilisha mradi wa Kintinku Lusilile. Na nikuombe Mheshimiwa Spika, lakini waziri, tunaomba sasa umuombe Rais Dr. Samia, huu mradi wa bilioni 12 ni mradi mkubwa sana. Ukikamilika tunakuomba umwambie aje uzindue huu mradi, kwa sababu atakuwa ameweka historia kubwa, lakini ameweka heshima kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, injinia wetu. Lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa LOWASA. Kwa kweli huyu mkurugenzi ni msikivu sana, anatusaidia sana. Na waziri, kwa kweli una mkurugenzi ambaye anakufanyia kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, mimi na mambo mawili ambayo ningependa kuchangia leo. La kwanza nimeshaeleza kuhusu hii miradi yangu ya maji. Tuna huu mradi wa Kintinku Lusilile. Huu mradi ulikaa miaka 15 ulikuwa umeshindikana kukamilika, mradi wa vijiji 11. Lakini nimesema tumepewa bilioni 2 na Mheshimiwa Spika, mkandarasi yupo site, ameshaanza kufanya ile kazi ya kumalizia. Na amesaini mkataba wa kumaliza huu mradi ifikapo Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Spika, nikuombe sasa tuisimamie serikali, lakini nimuombe waziri umsimamie mkandarasi. Na nikushukuru yule mkandarasi yule nipa ni msikivu sana, anafanya kazi nzuri sana. Kazi ilikuwa ngumu lakini ameweza kuusukuma ule mradi. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna mradi wa miji 28 ambao na wenyewe tulipata pale mamlaka ya mji mdogo wa Manyoni. Wakandarasi walishakuja, lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri uwasukume wale wakandarasi. Wananchi wamesubiri sana huu mradi kwa muda mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna vijiji ambavyo tumechimba visima vya maji kwa muda mrefu tumekosa. Kuna kijiji cha Mpapa, kijiji cha Igwamadete, kijiji cha Mazuchi, kijiji cha Kitalalo, kijiji cha Magasai. Kwa kweli hivi vijiji tumefanya survey ya maji muda mrefu na kwa bahati mbaya hatujapata maji. Nikuombe Mheshimiwa Spika na nikuombe waziri sasa mtafute namna ya kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao wamesubiri muda mrefu kupata maji, tuje na ubunifu wa kuweza kuwasaidia waweze kupata maji. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu mfuko wetu wa maji wa taifa, National Water Fund. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wanaposimama hapa kuchangia wanatamani kuona tunaenda kutatua tatizo la maji kwenye majimbo yao. Lakini ili tuweze kutatua tatizo la maji kwenye majimbo yao, tunahitaji kuwa na financing system ambayo ipo very stable, very sustainable. Mheshimiwa Spika, tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, sheria ya kuanzisha mfuko wa maji ya 2019 inasema kwamba tutapata kutoka kwenye fuel levy angalau shilingi 50 kwa kila lita. Mimi naona tuna tatizo. Mfuko wa maji wa taifa ndio mfuko ambao unatakiwa very sustainable kwa ajili ya kusimamia miradi ya maji Tanzania. Ukiacha tunapata fedha kutoka kwa wafadhili, lakini hiki ni chanzo ambacho sisi kama Watanzania tunahitaji kukisimamia. Mheshimiwa Spika, nadhani kuna jambo la kufanya kwenye huu mfuko wa maji. Ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Spika? Cha kwanza, tuna jumuiya za watumia maji. Kwa mfano kwa Manyoni, Mheshimiwa Spika, nina jumuiya moja ya watumia maji inaitwa Mkombozi. Sasa hivi wana milioni 140 kwenye akaunti yao. Nina jumuiya moja ya watumia maji kutoka kijiji cha London wana milioni 125 kwenye akaunti yao. Nina jumuiya moja kutoka Soria wana milioni 60 kwenye akaunti yao. Idea yangu nini, Mheshimiwa Spika?
Kama tunataka kusaidia mfuko wa maji kuexpand ile financing mechanism yao, tunahitaji vile kudiversify, kutafuta vyanzo mbalimbali vya maji. Nashauri nini? Kwa nini zile fedha ambazo tunazikusanya kwa kupitia jumuiya ya maji zinakuwa idle? Kwa nini tusitengeneze mfumo zile jumuiya ya maji vile vile zichangie kwenye mfuko wa taifa wa maji? Na ningeshauri kwa kupitia hili tunaweza tukakusanya fedha nyingi ambazo hizo hizo zitasaidia kwa ajili ya kuchimba visima kule kule, lakini kwa ajili vile vile ya kuexpand hata utoaji wa huduma ya maji. Na ukiangalia kwenye sheria ya kuanzisha mfuko wa maji imetoa provision kwamba fedha zaidi ya 88% ya fedha itakayokusanywa iende kwenye miradi ya maji. Of which mimi naona ni kitu kizuri kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kwenye swala la kupeleka miradi ya maji. Kwa kupitia hili, Mheshimiwa Spika, nina uhakika sasa kilio hiki cha wabunge wengi kwamba miradi haikamiliki na kadhalika, nadhani tunaweza tukatatua. Mbali ya kutegemea fedha za wahisani tu, lakini tutakuwa na uhakika wa kutegemea fedha ambazo zinatokana na miradi yetu ile ile ya kule. La mwisho, Mheshimiwa Spika, mimi nirudie tena kumshukuru waziri. Kwa kweli kwa sisi watu wa Kintinku Lusilile, kwenye ule mradi wako mkubwa wa bilioni 12 umetutendea haki sana. Na ninakuombea wewe na naibu waziri wako muendelee kutusaidia ule mradi wa maji ikifika Oktoba mwaka huu tukaweke historia na Mheshimiwa Rais aje auzindue huo mradi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.